Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na kijana hapa. Kijana huyu aliwahi kuwa mtafutaji na alifikia kwenda kutafuta pesa kwenda kwa wataalamu, akakutana na shehe ambaye alimpa jini. Jini hilo ambalo lilimsababishia ama kumpa masharti ambayo yalikuwa ni mazito, masharti ya kutaka kumuingia kinyume na maumbile, lakini huyu bwana yeye akaona bora aendelee kubaki maskini kuliko kuendelea kufanya masharti hayo. Atatuelezea hapa ni yapi ambayo alikutana nayo, alikutana vipi na huyo shehe na hilo jini ilikuwa kwa vipi. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mbona umepoa huko fresh kabisa mzee?
Hivyo fresh tu.
Unafahamika kama nani, labda unaitwa nani?
Mimi natoka simu.
Kasimu. Kasimu, umenielezea kwamba ulikuwa unatafuta pesa kiasi ambacho kona ngoja nijaribu kutafuta njia zingine mbadala. Maisha yako labda yalikuwaje? Mwenyeji wa wapi, elimu yako, familia, mpaka hivyo?
Mimi nimetoka mkoa wa Dodoma. Dodoma kule nilikuwa naishi na bibi yangu. Mama yake nilivyozaliwa mimi nilikuta shuta bibi yangu, mamangu simjui wala babangu.
Unjui maana walifariki.
Alifariki mimi bado nipo mdogo sana.
Okay.
Kwa nikalelewa na bibi yangu, maisha yakawa magumu sana. Maisha magumu mpaka ikafika hatua hata kipindi cha kusoma mimi nikasija sijaweza kuendelea, nikaishia form 1.
Okay.
Kwa hiyo form 1 nikanafanya fanya kazi tu za kijijini, kazi za kuokota okota hela zile kama unavyojua. Kwa siku nikapata rafiki yangu akaniambia twende, kuna sehemu kuna kazi mjini.
Dodoma mjini sasa ama mjini wapi?
Dodoma mjini yani.
Okay. Hapo wewe nyumbani lakini unaishi tu na bibi peke yenu, babu hayupo.
Yani naishi na bibi, babu yenyewe hayupo.
Kwa bibi ndo alikuwa anakulea wewe.
Bibi ndo kama mamangu ndo babangu yani.
Okay.
Kuelekea huko Dodoma mjini, tukafika kule bwana, kazi ile ya kuuza kama unavyojua masigasigani kwenye magari yale. Unapita pita kwenye gari hizi unauza uza mara hivi. Sasa nikauza uza. Yule bosi wangu kuna siku nyingine kuna kipindi sasa kaenda msiku kwa nigegea mara siku 5,000 hivi hivi. Tukaendaenda hatimaye akanipa hela yangu sasa.
Bosi wako
Ambao bosi wangu akawela anipi.
anakudhulumu kwa sababu ya umri ama ni wafanyakazi wote hawapi pesa?
Yaani kwa sababu mimi hapa tufunga mimi kwa mnyonge mnyonge sana ile.
Alafu mdogo.
Alafu kwa mdogo ndio hivyo kaanza mdhulumu. Mimi kana ngoja nimfuate rafiki yangu alionileta huku nimwambie bwana. Bwana mtu wako na mimi sasa simuelewi. Anipe hela yangu kama kipindi cha nyuma. Yeye ananipa moyo tu. Wewe endelea nini atakupa tu huyo. Ushaona sio maisha yenyewe haya. Kaambia sawa. Kaendelea endelea kama vile vile yani. Kaambia vipi langu, subiri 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 zikawa nyingi. Sasa nikaona sasa watu wanafanya nini hapa, namtafuta mwenzangu afume sipati. Nikaamua watu niende wapi? Nikasafiri nikaja Dar huko. Huku Dar kufika huku nikawa sina ndugu, sina mtu yoyote yani kufika huku Dar yani.
Ujasiri wa kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha, kijana mdogo ambaye pengine wakati huo alitakiwa uwe form 2, uliupata wapi? Yaani roho hiyo ya ujasiri ilikujaje?
Ai kuja kuna kipindi sasa nilikuwa nauza vile, kwa mfano bana nauza bana nikipata 15,000, 20,000, nikasipeleki yote kule. Ushaona kwa nika naficha ficha kidogo kidogo. Nikasiku ngaja kupata nauli na nikaona bana mimi ngoja niondoke huko kuliwalo na liwe. Ushaona nilipofika huko sasa nikawa sina ndugu, sina nini, hata pa kukaa sina, nilikuwa watu kwenye majumba jumba ya watu hata kibarazani nini ile. Ushaona? Mpaka hata kuna kipindi kwa nakota kota machupa ya siso siso madi niuze nipate kula.
Okay.
Kaendelea endelea.
Nataka nijue kwamba sasa safari yako ya kutoka huko ulipokuwa kuja Dar es Salaam, mara ya kwanza unafika Dar es Salaam ilikuwaje?
Nilikuwa ndio hivyo tu mtu wa kushangaa shangaa hata sio Dar es Salaam hata ni mji kuchangamka. Nikatu ndo mtu yote anashangaa shangaa ile nini ile kwa sele niende wapi, nikakae wapi? Maana kwa ndio tena nafika Dar es Salaam sina hata ndugu yani. Usema labda nina ndugu yangu nifika ndugu yangu kwa mjomba kwa shangazi, nikasina hata mtu wa kufikia huko, ndo nimekaa mwenyewe. Kwanza nimefika ile nikakaa selewelewa na watu naenda narudi pilika pilika ile sio Dar es Salaam tena. Sasa mimi kwa da hizo kwa nini hizo mimi nakaa sina ndugu huku, kwa chakula tuko mtihani. Sio kwanza nikaanza kuomba omba. Watu wengine wananigea, wengine wanaona kama tapeli mwizi, kwa wanipiga, wengine wananifukuza kabisa toka si nini. Wengine wananigea 200 200 500 hizi.
Kama siku napata nakula nini. Ndio wengine ndio kasanza kuuza kama nakuta makopo haya. Naenda kuuza nikipata bukujelo nakula. Kuna mtu ndio hivyo sasa natulia. Mpaka tena kwenye kupita pita siku sasa nikaaso kweli yani. Shaona mdao sina ndugu sina nini.
Hapo sasa kama mtoto wa mtaani, yani chokoraa.
Yani kwa
Mgeni wa jiji na huna lolote.
yani sina lolote yani, hata sijafika kokote yani. Yani imekuja kuja tu ile mradi. Sasa ndio.
Na uliishia tu maeneo hayo ya stendi kule ama ulienda mitaani zaidi?
Anikazi kuingia mtaani. Nimeingia mitaani ndio hivyo ndio kutana na watu ile nini hivi hivi, nimeingia sana mtaani yani. Mpaka hata wakipita watu wengine na jamaa hata simuelewi si vipi, wakajua mimi mwizi. Wengine walikuwa wananinyanyasa wananipa wewe watu wakafanya nikionekana madogo hivi kana na story ile. Wataambia nyie tokeni nyie mnamjua huyo. Ushaona? Watu kwa wanaelewa kwa sababu na mazingira kwa nayo yani kwa nipo ovyo ovyo yani mchafu mchafu. Ushaelewa?
Maisha yako ya daa pale, yani ulikuwa yanaendeshaje? Yanaendaje endaje? Kwa sababu umeniambia hivyo unalala nje, watu wanakukataa, watu wanakufanya nini? Yani ulikuwa unaendeshaje maisha?
Ndio hivyo kwa ndio maisha yangu leo ni done kusangala sangala hivi na hivi. Nikakaa tumia kuna siku nikapata kama msamaria mwema yani. Akaniambia dogo sasa mimi na nini? Kwanza kupuna mimi niko ngumu sana. Niko kwa siku wameenda kama stand basi ndio kubwa kubwa zile. Nimekaa kaa akanigia nini kwanza akanigia sigara zile. Nikauze kama maisha yangu ya nyuma. Afu mimi kwa siku kidogo na idea kuuza sababu nishauza sana nyuma nilipotokea.
Dodoma huko.
Nikauza uza sigara zile. Nauza sigara afu jamaa kupo kwenye kulala kuna pale kwake. Mesiku akawa ananiamini tena. Mesiku kutoka pale kupo asubuhi tena nakula kwake. Anigia sigara zile ndakuuza mpaka jioni kurudi ndakula tena. Yaani pale mimi kupo nafanya kazi afu mshahara wangu utakuwa kama chakula na pakulala kwa kulala pale kibarazani kwake dukani pale kwa nje. Ndio kwa kulala pale. Sasa nimekaa nimeuza uza vivyo nimeuza uza. Nimeuza uza zile sigara pale. Mwisho tena ikawa kwa sababu mimi kuna nikopo kidogo kidogo hela kidogo kidogo nazificha ficha mwenyewe. Nikakaa kaa ya siku sasa nika na mtaji wangu tena mimi. Nikasa nikamwambia bwana brother, asante bwana kwa kunilinda hivi na hivi. Sasa mimi nataka niondoke basi nini? Nataka niondoke. Kwa kumuogopea yake sasa nikamwogopea akasema da.
Muda huo ushajiamini sasa kwamba una chochote kitu cha kuanza.
Na kitu cha kuanzia. Sasa hapo bwana nianza nilivyoona kwa sababu na msingi wangu nilikuwa napata sasa kwenye biashara nyingine yoyote ile. Ndio kwa biashara hii lakini ya kwangu mimi tena. Sio ya mtu, ya kwangu mimi.
Kwamba hapo sasa bosi ni wewe mwenyewe. Yaani kila kitu unachokipata wewe ni wewe mwenyewe.
Nika cha kwangu mimi mwenyewe yani. Nikaenda vile nikauza uza sigara nimeuza uza. Nimeuza sigara sana tu. Ushaona? Hata kuja siku sasa kuuza sigara nikapata wangu sasa Freemason haya kuwa kutajiri Freemason, utakuta namba zile kuwapigia wakaniambia oh situma kama 50,000 hivi. Bado kufanyaje? Kuungana na sie. Nikatuma ndipo wa kwanza, nikasikiza nikaona kimya.
Hicho kibango ulikikuta tu barabarani kwamba Freemason ndio watu wanaunganishwa Freemason.
Utaka utajiri wa haraka jiunge Freemason si na nini? Ndio hivyo.
Kwa hiyo ukapiga simu ukataka kujiunga.
Maana sasa maana tena maisha magumu tena, nishachoka. Ushaona? Kwa kuna bado niwe na hela. Japokuwa za masharti lakini niwe nazo.
Na ulikuwa unaamini kabisa kwamba kweli Freemason upo na watu wanatajirika kupitia Freemason.
Nikaamini Freemason upo. Kupiga bwana tipo wa kwanza akaniambia tuma Freemason kujiunga si na nini maelezo mengi. Mimi hata kwa sababu niko naye mwenyewe hela zangu nikasio shida. Natoa hela ndogo napata hela nyingi sawa. Nikatuma. Nikasikilizia nikaona bado. Nikaona ngoja piga tena tipo ya pili. Kaiwa tipo ya pili. Wakaniambia tena hivyo hivyo. Nikatuma tena nyingine. Nikaona bado. Nikaona da, sasa kama natafuta hela wao sasa nikaona natafuta na wagea wale tena. Ushaona? Ngasema
Na wao unaongea nao kwenye simu, hujai kukutana nao wala nini?
sikutane nao. Yaani kama matapeli tu fulani hivi.
Na wewe uliamini kwamba hawa kweli hawa.
Mimi nikaamini kama hawa kweli wapo.
Sasa walikuwa wanakuambia utume hela ya nini sasa yani? Yaani ukishatuma hiyo hela ndio unakuwa umejiunga inakuwaje?
Yaani kisha tumelele ile. Ngopo kama yani kafaa kama grupu fulani hivi mimi kwa kama grupu lao lile. Nikisha grupu lao sasa mimi hapa tutaweza kupata hela tena ile tukuta kazi kidogo hela nyingi mara hivi. Ndio hivyo sasa tipo pesa nikaona hawa kama wananichukua hela zangu tu, ushaona?
Wanakutapeli.
Wanitapeli yani.
Nikaona da sasa itakuwa shida hii. Sasa nikaendelea kuuza sigara zangu kuzauza, nikasapijiti na wale, nikaachana nao mazima.
Hapo bado unaendelea na biashara yako sasa hapo yako. Ulikuwa unauza nini umesema?
Sigara.
Sigara tu.
Sigara tu yani. Sigara sana tumeuza zile.
Sana maeneo gani ambayo ulikuwa unauzia sigara?
Sasa mimi kuna nauza sana pale kama kwenye stendi pale Kigogo au tuseme Mbezi pale Mbezi, kwenye stendi kubwa kubwa zile. Nauza uza zile japokuwa watu tupo wengi unajua. Lakini ndio ile hivyo unachokipata namshukuru Mungu. Ushaona? Hivyo hivyo nikaendelea sasa nikaja kupata nini karatasi vile vile kama la kwanza. Ambapo kuna ustazi.
Karatasi ambayo imebandikwa ni kama tangazo.
Kuna ustazi sio ukimpigia hivi na hivi, maelekezo elekezo. Kwanza nikaona hapa niende nisiende. Lakini nikaona kwa sababu na ustazi sawa, tofauti na mara kwanza. Nikachukua namba, nikapiga, akanielekeza sehemu alipo. Akaniambia ustazi bwana wewe yupo Tanga. Tanga kule nikaona sawa nitaenda tu. Nikitafuta tafuta hela, nipate nauli tu. Nikasafiri mpaka Tanga, nikafika kule nikamkuta ustazi bwana, nikafika nipokea, akaniambia sawa kijana. Nikamueleza shida zangu, ushaona? Sasa akasema sawa bwana, haina shida. Kwa pale pale Tanga nilifika siku, nakumbuka siku ya Jumapili ile. Akaniambia sasa hapo itabidi ukae kwangu mpaka Jumanne. Nikamwambia sawa. Nimekaa kwake mpaka siku ya Jumanne. Jumanne kwa asubuhi sana tumeamka. Akaniambia bwana kijana, kula uzu hapo. Sawa, nikapiga zangu uzu. Kaanza.
Yaani utie uzu kama unaenda kuswali.
Nikatia uzu mimi, kaanza kuswali kama vile. Kaanza kutia uzu, kata nikamkeka pale nje. Tukakaa, kulikuwa na vijana kama watano hivi. Tumekaa pale, kaomba omba mara maji nimeogaoga sana. Sasa akaniambia sasa dua ya mwisho, hebu twende wapi? Makaburini. Nikamwambia sawa.
Kama vile makaburini au maji ambayo ulikopo unaogaoga sana ambayo umesema ni maji tu haya ya kawaida au maji yalikopo yaje na unaoga vipi?
Hayo maji yakopo anayaombea ombea mwenyewe, ushaona? Anayaombea hapa piga sana Qur'ani, mara kupachua mara karatasi hapa andika andika hivi maneno yake afuateze karatasi kwenye yale maji. Alikuwa ananigea tuseme kama sanda nyeupe. Navaa hivi, kwa hapo naenda naoga, ambao ukioga hapo unanuia, ushaona? Naoga. Kwa na hapo ndio sasa tuende wapi makaburini. Makaburini pale tukachimbiwa tena, wavinyaga kwa chimba kama mfano kama kaburi lilivyo. Alafu naambia tena tia uzu tena, katia uzu. Mimi nikaingia pale nikamwambia lala kwenye kaburi.
Kwenye makaburini. Hapo ukiwa sasa uko na mavazi gani ama ukoje?
Makaburini. Hapo nikiwa vile vile kama kawaida. Nimepiga nimevaa zile nguo zangu nyeupe. Ila sema ndo sijavaa kabisa hivi yani, nipiga kama kawaida.
Haya ni sanda maana yake.
Sanda. Japo ikawa ngumu maana yake mtu kwa kwenye kaburi ujue sio mchezo. Lakini kasema kwa sababu nina shida haina budi. Nikalala pale, kaomba dua pale, piga dua, piga dua, piga dua, piga dua. Siku nzima maisha kwa sababu kupiga dua tu mtu mmoja yani.
Hapo hapo makaburini tu yani siku nzima.
Piga dua sana. Yani bwana unapiga dua kinuka na kwambia tena tena uzu. Hivi mara hivi, mara ya maji ya kuoga, mara hivi kunywa, mara fanya hivi. Baada ya tuko nyumbani, kurudi nyumbani kwa saa 10 jioni. Naambia sababu kijana wangu hapa hata na shida. Ikiwezekana kesho utaondoka. Kutoka, kaambia sawa. Ila lakini ukifika nyumbani kwako, nilipofika mida saa 6 saa 7 hivi, amka, tia uzu, kanigea mishumaa yake kama mitatu hivi mekundu, mishumaa yake kwa mekundu kama mitatu hivi. Naambia utaiwasha hii, utakula uzu, afu utajifunika na kitambaa chekundu. Kuna kitu kitakuja ambacho ndio kinakupa wewe hela, tuseme ndio kama atakuwa kama vile mtajiri wako vile tajiri wako anakupa hela.
Yani dawa hazikuishia hapo. Lazima urudi kwanza nyumbani afu kitakuja hicho kitu ndio kitakachokuwa kinakupa wewe huo utajiri ambao uliufuata.
Asubuhi yake mimi nikasafiri kweli, nikauliza zangu da. Nimelala kama kidangu imefika labda nikastuka pale, katia uzu, kawasha rudi kama ile nani visema ile mishumaa visema
Mishumaa alikwambia mingapi?
mitatu.
Mitatu. Ya kawaida tu hii.
Afu nimeweka ya kawaida tu ile, yani ile nimeweka fumika kama pale katika ile mishumaa.
Yaani umeweka katika mfumo upi, yani pembe hizo tatu, yani moja huku au umewekaje, yani au umeiweka kwa pamoja hivi?
Ile mishumaa kwa nimeweka tule Kaa sambusa. Afu mimi kaja nikakaa pale kati.
Okay.
Nimekaa pale kati. Nikamwambia utasema maneno fulani kama mara tatu hivi. Afu atakuja.
Kuna maneno alikwambia uyaseme. Unayakumbuka?
Hayo maneno hayo siwezi kuyakumbuka kwa sasa.
Okay.
Ameniambia niseme maneno kweli bwana. Kaambia ukisema maneno uko unafumba macho. Hicho kitu kikifika tufanyaje? Utajua. Sawa, akaniambia maneno nikafumba macho sasa. Kuna kitu kimefika tu kave hisia fulani hivi. Mara ikaja basi ile jini.
Jini hilo ulijuaje kama hili ni jini? Yaani lina muonekano gani? Au yeye mwenyewe alikwambia labda mimi ni jini, ama alikuja mtu ambaye akakwambia ni jini, au kitu gani kilichokuja? Yaani kina muonekano gani? Unaweza kukielezea vipi?
Yaani fika pale kama mtu wa kawaida tu, yani kama wewe jinsi ulivyo yani. Ushaona?
Hatishi, hana nini?
Yani hatishi na nini wala sio kama kawaida. Yani kama binadamu yani kama nilivyo mimi.
Okay.
Kafika pale akaniambia tu salamu alaykum, nikamtikia. Akaniambia sasa
Amevaaje labda?
alikuwa kavaa suti nyeusi.
Okay.
Kavaa suti. Sasa kufika pale sasa akaniambia mimi bado ndo mimi ndo nini? Nitakavyo nakupa hela wewe. Lakini sasa kuna sharti yangu hilo moja.
Ni mwanaume?
Ni mwanaume wewe. Sharti gani? Akaniambia hilo sharti leo kwa mfano kama leo saizi hapa leo itabidi kama mfano kama mimi hapa niingilie kinyume.
Eh bwana, siku hii alivyokuja ni pale amekuja kwa ajili ya shughuli hiyo.
Afu akimaliza shughuli hiyo tu ndo hela zinakuwepo. Mimi kwanza sijaamini. Ushaona? Kaona sawa. Na angalia hivyo na begi imejaa hela.
Amekuja na begi.
Imejaa hela ni kama kunitamanisha mimi hadi kishazi hela tu nikubali kwa haraka haraka. Sasa
Na hilo begi la hela likopoje, ama au hizo hela zilikopo vipi, yani kwa wingi gani mpaka ukubali kuingiliwa kinyume?
hela ni nyingi sana. Nyingi sana. Yaani nyingi mpaka cha kwanza nikiziangalia hivi. Kwa sababu nizitamani. Ushaona? Maana hela nyingi ambayo begi ambazo hata mimi sijawahi kuziona hela kama zile yani.
Imejaa begi. Begi la ukubwa gani?
Begi iko kubwa sana hivi. Ushaona? Hela zimejaa kibao, ananiambia kubali.
Na ni za hela za namna gani, labda noti au shilingi, na kama noti ni za bei gani?
Na wote zile kwa nakumbuka 10,000 tupu. Yaani note 10,000 tupu afu tena. Ushaona? Basi kanaambia kubali mzigo utakwako.
Na zote zimejaa pale maborongoni.
Na itakupoishia hapa. Kila baada muda fulani zinakuja kama hizi. Yaani zitakupo
Yaani kila anapokuwa na kuingilia basi unakuja unapata mapamzi. Yaani ufanye kazi, kazi yako ni hiyo kuingilia.
Yaani kazi mimi nitakosifanya, yaani tunakaa tu, nikitaka hela tunawawita bwana. Biashara zetu napata hela. Sasa nikakaa nikafikiria, kaniambia bwana hapa nakupa dakika hizo mbili za kufikiria. Kama hutaki mimi naondoka. Mimi nikamwambia nikafikiria baada ya nakaa namchelewesha muda, akaamua kuondoka pale, kuondoka upepo.
Yaani unakaa muda mrefu unafikiria hela usichukue hela ama uachane nayo.
Nichukue yani nikubali au niachane nazo tu. Nikafika da. Niko na hiyo tokobozi sio kweli bwana. Nikafika sasa mimi sasa akaamua tu aondoke, ondoke toka upepo mkali sana yani. Maana sio kwa siko ndo kwa hasira si hivi mwenyewe hata sijaelewa.
Na akiondoka kwamba anafungua mlango anatoka ama aliondokaje?
Kaondoka tu yani ile fup. Nika kufumba na kufumbua tu. Chwa.
Kayeyuka nikapotea.
Akaondoka. Mimi mpaka mwenyewe sijalala hata nikaamua nitoke nje sasa nikakimbia. Nikaogopa mule ndani, nikakimbia mwenyewe. Ile siku nzima ile siku sio kama sija yani sikuwa sisi kwa amani kama wiki hivi. Nikafikiria sasa, nikafikiria nirudi kwa yule mzee bwana shehe au vipi? Lakini nikasema ndio kwa shehe kule. Atuna mesi atasema atanichukuliaje yani. Atakavyo kama tutafanya kazi ya bure kule. Maana siku nzima nataka nafanya kazi mimi tu peke yangu. Ikawa shida kiukweli, nikaona bwana mimi siendi.
Ukahofia kurudi kwa.
Nikahofia kurudi. Nikamwambia bwana nini? Ndio kazi yangu ile ya sigara. Kasema niingiza riziki japokuwa ndogo lakini napata. Kama nilivyokuwa kazi yangu ya sigara, kauza sigara mwenyewe vile vile. Lakini kwa sipo sawa. Nikikumbuka ile jambo nikwambia nilikuwa natamani hata kulia yani.
Kwa zile dawa alizokupa yule shehe maana zilipotea nazo au ulizifanyaje?
Zipotea. Zipotea mazima yani.
Yaani alipoondoka yule jamaa vile kile kitu vyote tulivyopewa, yani baadaye kukataa hilo swala, kila kitu kilichopewa nacho kilipotea.
Kila kitu kilichopata ikaondoka.
Eh bwana.
Yaani kasafiri mazima. Yani kava kaja kuondoka navyo yani. Moja kwa moja fia. Basi mimi kama tu. Ya kawaida tunauza sigara nini. Nikapata 200 300, mpaka 200 300 kile kwa so. Nilikuwa so yani sishiki amani yani. Kwa sababu
Una hofu ama kuna vitu vilikuwa vinakutokea?
yani kwa sababu nikaa hata kulala hivi.
Nikapata usingizi wa kweli hapo, usingizi wa mangamngama na wala kuna stuka hivi hivi. Yako kuna kana kama mdudu wa porini analala lakini nastuka stuka hivi. Sasa kana ngoja nisahau tu, ngoja tu nisahau, nikaenda na maisha yangu ya kawaida yale yale kuuza sigara vile vile. Ndio hivyo.
I say pole sana. Kwa hivyo ukaona ni bora uendelee kuishi maisha yako haya kuliko kudhalilika.
Kana bado ni sigara tu kuliko kwa vile. Maana vile sasa itakuwa bwana yani itakuwa shida kwa upande wangu, yani mimi mwanaume afu mambo kama yale.
Afu una hela. Yaani hela unakuwa nazo lakini
Yani lazima unazipata kavi kiuchungu yani. Ushaona? Okay, utaweza kama usizitumie kwa sababu kwamba ka ile unazipata pata vipi yani mpaka niko sio kweli bwana. Watu uza sigara tu hizi, nauza tu sigara 200 200, napata langu ya kula tu mwenyewe, haina shida.
I say, pole sana. Lakini maisha yako yanaendaje sasa hivi?
Maisha yangu kwa sasa sio kama zamani. Ushaona, kwa sababu sasa hivi nishakuwa maarufu maarufu mjini hapa kidogo. Kidogo najuka juka na marafiki kadhaa hivi nao nini. Tukakata piga story hivi, japo kuna muda nikikaa hivi. Nikumbuka mambo ngoma ndio hivyo tu, lakini kuna muda nakaa kabisa hivi natulia mwenyewe. Kuna muda tu ndio ile inatokea tu kwa mara moja hivi hivi. Ndio hivyo yani.
Sasa una uwezo wa kuambia nini vijana wenzako labda ambao pengine wao wanatamaa, wengine wanasema sharti hilo la kawaida, kwani angejua nani, sisiri tu hiyo, unachukua mihela hiyo bwana ufanye maisha. Unawaambia nini vijana wenye tamaa kama hizo labda?
Mimi nasibu watu wapambane tu. Maana hata mimi kwa tamani hivyo lakini bado kwa vile sasa kwa gumu nikamwambia tu nirudi kule kule. Maana sasa hivi kwanza nikaongoza juhudi sasa. Nikakaza kweli buti, nikazidi kupambana mpaka sasa hivi nashukuru hapa nilipofika. Kwa hiyo wasiwe na wazo kama hayo yani mawazo hayo wasiwe nayo.
Kwa watu wajifunze kupitia wewe.
Wana wajifundishe kwa hivi. Sasa mwanaume afu ana mambo kama hayo, itakuwa sio vizuri.
Utafutaji wa shortcut sio mzuri.
Yani so mtu kwanza ni laana. Itakuwa sio vizuri yani.
Basi poa mzee, mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia pole kwa changamoto.
Asante, shapoa bana. Sawa.